Serikali ya handshake nataka niifananishe na ile kiongozi alikuwa anaitwa Hitler. Alikuwa anachukua kuku ikiwa bado ingali hai, anaitoa manyoya ikilia, na akimaliza kutoa manyoya anaipatia mahindi. Serikali ya leo ambaye ni ya handshake, katika mashule zetu watoto wanalia njaa. Katika mashule zetu watoto wakielekea shule wanafukuzwa tena. Wao wenyewe wamepandisha bei ya chakula ndio watumie hiyo bei kupandisha wakati wa siasa ikielekea waweze kuiteremsha. Mjue ya kwamba it is a problem intentionally caused by the government so that they can politically offer a solution. Na ndio sababu mnaona wanatuambia zile solution wanajaribu kutu offer, they will only be valid up to the election date. Mimi nawaambia Wakenya wenzetu, Wakamba wenzangu, tukue chonjo, tusitumiwe vibaya na hii serikali. Hakuna popote ambapo yule mpinzani wa William Ruto anaingia panakosa kuharibika. Kabla aingie kwa hii serikali kwa maneno ya handshake, angalau gharama ya maisha ilikuwa chini kidogo. Sasa bei ya kila bidhaa imepanda juu. Bei ya mafuta, bei ya unga, bei ya mahindi, bei ya kila kitu imepanda juu. Sasa nyinyi mmeona ati sisi wanafikiria ni wajinga, wanataka watudanganye kuteremsha unga kwa siku 20 tu ndio tupige kura. Mmeona wanatudanganya watakuwa wanatupatia shilingi 6,000 kila mwezi. Mimi nataka kuchallenge team handshake, watu wa kitendawili, watu wa kuzimia. Kama kwa hakika na hiyo serikali yenu, kwa sababu tayari mko hapo ndani, mna mpango wa kupatia raia shilingi 6,000 kila mwaka kuanzia tarehe 10. Sasa hivi mtutumie kila mtu shilingi 3,000 tatu, hiyo balance tutakuja kuchukua baadaye. Lakini porojo yenu, mambo sijui ya Tiara, mambo ya Tibim, sijui mambo ya Ria, sijui mambo ya kuchukuchu, sijui mambo ya Tui, hatutaki hiyo maneno.